Je, ngirente ndakubwira umukoba gwaribwe, lakini we ntugomba kunyumva. Ngirente jewe
mwe. Manake nitakiwa tufuate nini? Kadri mzee alivyoongea, wa kumiliki mkoba huu tuko watatu tu.
Ongoza njia.
Rupi basi mkoba.
Kwa kumbe baba, siku zote tunakula nyama za watu. Naona enjoy. Sasa mbona hujanenepa?
Mkoba wa kichawi ndio unaniomba mimi? Umeuona hapa?
Rupia pasi, mambo yote yameharibika.
Sasa Irene nisikilize. Irene nisikilize.
Hata kama tunajaribu,
Rashadi, na hiyo pasi ninayozungumzia mimi si pasi ya kawaida.
Tunajaribu,
Babu alikuwa akinitishia maisha mdogo wangu mara kwa mara. Yule mtu sio mzuri.
Mbona mbio mbio mwenzangu, kulikoni? Kwema?
Ndugu yangu, wala hata sio kwema.
Kwani kwenye hii kazi kuna kifo tena?
Irene, mazingira umeyapenda?
Mazuri, yanavutia. Yako amazing sana. Alafu unajua nimekaribia kwenda shule, alafu baba anazingua kweli. Muda wa shule umeshafika, lakini babangu hataki kabisa niondoke.
Irene, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Hivi huoni kama ukiniacha peke yangu utanitesa?
Hapana, hata usijali kuhusu hilo. Mimi mwenyewe pia naumia, lakini sina budi. Inabidi tu niende shule nikasome kwanza. Maana unajua tukiendelea kukaa hapa kijijini wote inakuwa sio poa. Inabidi mmoja akaende aongeze maarifa ili tuje tuendeleze jamii yetu vizuri. Kwa angalau hata na wasomi kutakuwa na maendeleo.
Irene, kitu ninachohofia unapoenda pia napo kuna wanaume na wavulana kama mimi. Sasa unaposemea kwamba kunitenda itakuwa ni changamoto, nafsi yangu inakuwa ni hafifu sana kwako.
Kwani uniamini mimi?
Nakuamini.
Ni vizuri. Kama unaniamini wewe, sidhani kama ni tatizo. Sio hata usiwe na shaka. Si unaniamini?
Sawa, nakuamini. Lakini Irene, kule tambua ni mjini. Vishawishi ni vingi Irene. Na hofu yangu kubwa mimi ni kukukosa wewe.
Yaani kiufupi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kunishawishi mimi zaidi yako wewe. Moyo wangu umeuteka wewe tu. Yaani haiwezi tokea. Unajua mimi moyo wangu ukipenda umependa kweli. Yaani nimekupenda sana. Sidhani kama inatokea kabisa kwamba mimi nikawa na mtu mwingine huko, haiwezekani. Alafu kingine inabidi tuwe na uaminifu kwangu, maana ukiwa na mashaka kweli inaweza tokea, lakini ukiwa na uaminifu kwangu sidhani kama hata inaweza tokea. Pia utakuwa na amani hata ukibaki huku. Kwani vizuri uniamini.
Ni sawa Irene, ila mimi kiu changu kubwa ni kutengeneza familia yangu. Nahitaji sana siku moja niitwe baba, niitwe mama.
Oh, wow. Yaani kama vile ulikuwa moyoni mwangu. Nilikuwa nalifikiria sana hilo kila siku. Yaani natamani hivyo hivyo itokee siku moja tuwe wote wawili, tujenge nyumba yetu, tuishi wote, tuwe na familia, uitwe baba naitwe mama. Ni jambo zuri sana, napenda, natamani itokee hivyo baadaye, lakini baada ya kumaliza shule, sio kwa sasa. Yeah, alafu nitakuzalia mapacha wawili, wa kike na wa kiume.
Ah, poa, asante. Nacho omba basi kunipenda mama. Sawa. Na hata kama ukienda shule, nafsi yangu naomba uilinde, simruhusu mtu yoyote aingie katika moyo wako. Nakupenda sana Irene.
We Rashad! Rashad! We Rashad wewe!
Nikimbia na hayo mambo unayoyafanya kuwafanyia mabinti wengine, sio binti yangu. Umenisikia? Umenielewa? Sasa ninakuonya usirudie mara ya pili. Ukirudia mara ya pili, hicho kichwa kitakuwa halali yangu, na utajua kwa nini shuka haina mfuko. Na haya mambo usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako. Ole wako nisikie kwa mtu yoyote yule, au ukamweleze binti yangu. Nitakufanya kuwa msukule uje ufanye kazi za nyumbani. Potea!
Rupi pasi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu. Mkoba rupia pasi, umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu.
Wewe mwambie tu anayekuja mimi sipo dada.
Na sikuelewi. Elini, karibu tupo.
Asante dada. Rashidi nimemkuta.
Oh, Rashidi utakuwa umemchelewa kidogo. Ametoka.
Atakuwa ameenda wapi?
Si unajua tena vijana, labda ameenda kwenye mambo yake.
Okay, sawa. Akija utamwambia nilikuwa namtafuta.
Sawa. Ah, samahani kidogo, labda ulikuwa na shida naye gani?
Wewe utamwambia tu nilikuwa na shida naye.
Basi sawa, nitamwambia.
Aya, mimi naondoka.
Ameondoka.
Wewe ni kichaa eti? Yaani unanifanya nakimbia ovyo ovyo kwa sababu ya huyo binti. Una shida gani?
Yule binti anaforce mapenzi na mimi. Dada, mimi simuhitaji, ananing'ang'ania. Na ndio maana nilipomuona nikakimbia kuja ndani.
Nakusikiza tu na babaji hapa. Kwa hiyo huyo binti yani mwenda wazimu. Atoke huko akufuate wewe. Hauna mahusiano naye. Atakuwa amechanganyikiwa au? Usinifanye mimi mwenda wazimu.
Dada nisikilize. Sawa ndugu yangu.
Yule binti mimi simuhitaji. Yeye anahitaji mimi kimahusiano. Alafu ukiangalia dada, kuna jambo ambalo mimi linaendelea. Ndio maana nilipomuona tu nikakimbia kuja ndani. Dada nielewe bana.
Unajua wewe siku hizi umekuwa na akili nyingi sana. Huyo binti wa watu usimfanye yeye hana akili. Huyo binti una mahusiano naye. Ndio maana kaja hapa. Sasa jishikilie.
Rashadi, kumbe ulikuwepo. Niliambiwa na dada umetoka ama umerudi?
Ni kipi kimekufanya utoke kwenu mpaka uje hapa nyumbani?
Yaani wewe Rashadi ndo kuniuliza hilo swali kweli?
Irene, nijibu swali, sio niulize swali. Ni kipi kilichokufanya utoke kwenu uje mpaka hapa? Sasa Irene nisikilize. Irene nisikilize. Kwanzia huu muda naongea huu. Hapa nyumbani paogope. Tena paogope. Unanielewa? Hafu kitu cha pili, Irene, sihitaji mahusiano na wewe. Unavyoniona mimi niogope. Irene, sikupendi na kuchukia.
Kwani wewe leo una shida gani? Umeamka na nini leo? Mbona uko hivyo?
Kwani unachoongea uelewi nini bana? Si unaongea vitu vinaonekana kabisa. Irene, mimi sikupendi bana. Unanilazimisha? Unaniforce? Kwani mimi mwanaume tu pekee hapa kijijini? Sasa nisikilize tena kwa makini. Mimi na wewe mahusiano siyahitaji. Tena siyahitaji. Mahusiano yangu mimi na wewe yaone kama ndoto. Irene, ondoka.
Sawa. Mimi nitaondoka. Si unaona unavyonitesa wewe, unaona la? Yaani unaona la mimi ninavyoumia, wewe ndo furaha yako. Sasa kama wewe ndo furaha yako hii, sawa. Endelea kufurahi. Lakini tambua kwamba mimi nakupenda. Tena nakupenda zaidi.
Irene, ondoka.
Shida nini? Rashadi. Sinaongea nawe?
Dada, ni vitu vya kawaida tu. Wewe niachie mimi.
Rupi basi mkoba.
Za jioni shem.
Shida na kizaza.
Salama za nyumbani huko.
Nzuri.
Karibu kae.
Sina hata haja ya kukaa.
Niambie.
Mimi shem nimekuja hapa. Naomba nikakae naye mwanangu. Maana hapa nimeenda kwa mdogo wako hata sijamuelewa nini ananiambia. Namwambia namuomba Irene nikakae naye lakini hataki kunisikiliza. Ina maana mimi kwa mmeniona kwamba sina haki ya kukaa naye mtoto wangu au? Kila mtu hapa ana haki ya kukaa naye Irene, lakini toka amefariki dada yangu hamjaleta kunipatia mimi Irene niweze kukaa naye. Kwa nini sasa mnamng'ang'ania? Alafu sasa cha maajabu huyo sijui ndo mdogo wako kakataa mtoto asiende kumalizia masomo. Kwa nini?
Hili swala la masomo ili manake mwachie baba yake, yani tuachie sisi kiujumla. Umeelewa? Ila hili swala la wewe kukaa na mtoto, kama mungekuwa mnampenda mtoto shemeji, nikwambie ukweli, mungekuja sawa, muda ule ule wewe ungekubali kuishi na nani? Na yule Mali. Ina maana pale ndio ongelea mtoto.
Mimi hiyo hamna kwangu, nimeshakataa. Kama sijui mnataka nini, mtafute mwanamke mwingine huko ndo mje muoe. Sio mimi kwa vile dada yangu amefariki nije niolewe na yaani mimi nikaolewe na shemeji kwanza. Alafu mnavyoniambia niwaachie nyinyi, na maana kwa mimi naingiliana kwamba hivi Irene anihusu sio mwanangu au?
Sikiliza, wewe ni mwanao, na kama ungekuwa unampenda kweli kama ninavyoongea, mungemchukua wakati akiwa mdogo. Saizi yule ni binti, unaona? Kama unakuja kumuomba saizi, ina maana wewe utakuwa umeshamtafutia bwana, maana yake ukaozeshe ili upate mali, si ndio? Wewe ukupewa mtoto uje pale umlee, wewe ulikataa. Saizi unamuona ameshakuwa, ndio unamuhitaji, si ndio?
Shem, tunakoelekea sasa tunataka kuvunjiana heshima.
Umeona mimi na dhiki sana nianze kumtafutia mtoto mdogo huyo bwana? Au umeona mimi na shida sana za kupitiliza kiasi nianze kumtafutia mtoto mdogo huyo bwana?
Wewe kwanza ulivyoenda kule, yeye amekwambia nini baba mtoto?
Mdogo wako huyo ndo simuelewi kabisa, maana ananiambia vitu ambavyo hata havinikai kichwani.
Alichokuambia kiko sahihi kwamba sisi hatuwezi kugawa tu mtoto kugawagawa. Wewe laiti kama ungekuwa umekubali kipindi kile uolewe na yule baada ya dada yako kufariki, ina maana ndo ungelea mtoto mpaka angefikia hatua ya kuozesha. Sasa kutokana na sheria na taratibu za mila yetu, yule hawezi kuondoka mpaka afuate taratibu zote ndo aondoke.
Mila, mambo ya uchawi wenu ndo mnakuja kunitajia hapa ni mila. Hiyo na yenyewe ni mila. Usikute nyinyi ndo dada yangu mlimuua.
Chao, shemeji hapo sasa ndo nataka tukorofishane hapo. Alafu shemu hapo wewe jiangalie. Huko unakoenda huko unaenda kubaya. Mimi mchawi au sisi wachawi tumekuuia nani nyinyi nyumbani kwenu?
Sasa kama nyinyi sio wachawi, mnamng'ang'ania mtoto wangu wa nini? Kwani mimi sina haki ya kumlea mwanangu? Sina haki ya kumlea?
Sasa sikiliza, kama unamtaka mtoto mfuate kwa baba yake. Hii jioni usitaki kuniletea matatizo mimi. Nimeshinda vizuri toka asubuhi mpaka linazama. Sasa hizi mimi usiniletee balaa. Kama umekuja na moja, bora tulizungumza hilo moja likaisha. Lakini hili unaokuja la pili la uchawi hili. Shemeji, nimeua nani kwenye ukoo wenu?
Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Na mtoto wangu mnamng'ang'ania sijui wa nini, sijui mnataka kumfundisha nini? Namuombeni mtoto wangu mimi. Kwani mimi sina haki ya kukaa naye?
Hivyo unataka kunitafutia matatizo eti? Ndio kilichokutoa nyumbani kwako kuleta hapa kwamba kuja kunitusi mimi, si ndio?
Nimekuja na vyote. Hapa siondoke hadi unipe mtoto. Mnamng'ang'ania mtoto wa nini? Sijui mnataka kumfundisha nini?
Naomba uondoke shemeji.
Siondoke hadi mtu mtoto.
Mimi siwezi kubishana na mtoto wa kike kama wewe, umesikia? Naomba uondoke.
Siondoke hadi mnipe mtoto. Mnamng'ang'ania mtoto wangu, mnataka kumfundisha uchawi na yeye au?
Aha. Basi naomba uondoke.
Mnipe kwanza mtoto wangu. Mnipe mtoto na mimi Ailini nikakae naye, afu ndo nitaondoka, tutaachana salama. Sio ati nawaomba mtoto mnanikatalia. Na maana kwamba mimi sina haki na yao.
Wewe huko kwa babake si ulienda? Kilichokushindwa kuchukua mtoto kule nini?
Mdogo wako simuelewi anazungumza nini.
Na hapo kama kuja unitusi mimi kwamba mimi ni mchawi. Sasa naomba hapa kwangu ondoka. Ondoka!
Siondoke hadi mnipe mtoto.
Aha. Sawa.
Rupi basi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika.